Ndugu mtazamaji wa Baba D TV, kama ambavyo mnaona hapa ni Kintinku na hapa tuko mbele yenu kwa ajili ya kuhamasisha na kuwaelekeza wananchi juu ya swala zima tunalolielekea tarehe 23 kwa ajili ya sensa. Na mbele yenu hapa kama mnavyoona, hawa ni wakina mama tayari wakiwa wanaendelea na shughuli zao, lakini nitahitaji kuongea na mama mmoja hapa ili aweze kusema chochote, anaelewa nini kuhusiana na swala zima la usiku wa sensa. Dada, habari yako? Dada Salama, habari yako? Dada ongea, dada Salama ongea. Habari yako?
Nzuri.
Ninakufahamu kwa jina la Salama, lakini najua unaweza kuwa unanishangaa nimekujuaje, lakini mimi nakufahamu. Salama, najua unajua kabisa kwamba Tanzania sasa hivi tuko katika zoezi zima la sensa. Je, unaweza ukajaribu kutuambia unaelewa nini maana ya sensa? Karibu. Ongea kidogo tu. Unaelewa nini maana ya sensa?
Ni kuhesabiwa.
Sensa ni kuhesabiwa. Asante sana. Ni kweli sensa ni kuhesabiwa. Mamangu hapa unayekatakata vitunguu hapo, unaweza ukaniambia unaelewa nini kuhusiana na swala zima la sensa? Ongea, tunataka kujua ili tuone wananchi kiasi gani wanaelewa kuhusiana na swala zima la sensa.
Ni kuhesabiwa.
Sensa ni kuhesabiwa. Je, uko tayari kuhesabiwa usiku wa tarehe 23?
Ndio.
Uko tayari kuhesabiwa?
Ndio.
Asante sana. Ndugu mtazamaji wa Baba D TV, bado tunaendelea na zoezi hili la kuzungumza na wananchi kuhusiana na swala la sensa. Kama ambavyo tunatambua kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ambayo Tanzania nzima inaenda kufanya zoezi zima la kuhesabiwa, zoezi la sensa. Hivyo basi tunaendelea kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kutoa taarifa zao za msingi kwa makarani mbalimbali ambao watakuwa wakipita katika kaya mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hizo.
Idadi, si ndio hivyo, ya watu pamoja na makazi, ndio maana halisi.
Kidogo yani. Pashie. Asante sana. Asante sana kaka. Uko vizuri sana, yani umenijibu vizuri sana. Tunaendelea na kipindi chetu cha kuhamasisha, lakini pia mko tayari kuhesabiwa? Kaka, uko tayari kuhesabiwa?
Wote hapa tupo tayari. Yaani mimi na wenzangu tunasubiri kwa hamu.
Okay. Kuna kaka hapa ameniambia kwamba hayuko tayari kuhesabiwa.
Siko tayari, mimi mnipe hela. Mimi sina hela, nipeni hela.
Asante ndugu mtazamaji wa Baba D TV, kama ambavyo tunaona kwa kweli elimu inahitajika sana kutolewa juu ya swala zima hili la sensa. Wananchi wanatakiwa wapewe elimu ya kutosha, kwa sababu inafika kipindi mtu anakuwa haelewi nini maana ya sensa, mtu haelewi nini, kwa nini ahesabiwe. Kwa hiyo ninataka kutoa ushauri kwa watu wote ambao wanasimamia hili zoezi kuendelea kutoa ushauri, kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kutambua nini maana ya sensa. Lakini pia kuna viongozi wa serikali kama vile watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wenye viti wa vitongoji, wote pia wanapaswa kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuelewa nini maana ya swala zima la sensa, ili ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 katika zoezi hili tusiweze kukwama, zoezi hili liweze kufanikiwa. Mwananchi anapotambua kwa nini ahesabiwe, basi ana uwezo wa kutoa ushirikiano ipasavyo. Lakini kama mwananchi haelewi kwa nini ahesabiwe, ushirikiano unaweza ukawa ni mdogo sana. Tunaendelea kuwahoji wananchi. Nia na madhumuni ni kwa ajili ya kuweza kujua ni nini wanaelewa kuhusiana na sensa. Nikiripoti kutoka Kintinku, mimi ni Alinikisa wa Baba D TV.